Visa vya mkwaruzano kati ya wanyamapori na watu sio vigeni humu nchini, ambapo wengi wamepoteza mimea yao, wengine kuumizwa na wanyama hao na pia wengine kupoteza maisha. Lakini je, wajua kuwa teknolojia inaweza kutumika kupunguza visa hivyo? Tulifululiza hadi katika msitu wa Imenti katika kaunti ya Meru. Kwa mbali utadhania kuwa hili ni lango la kawaida, lakini usichojua ni kuwa lango hili hufunguka tu kila ndovu anapokaribia na wala sio mnyama mwingine, kama anavyotuarifu Enoch Ochieng, mmoja wa wataalamu waliohusika kwa ubunifu huu.
It's part of conservation. Yeah, trying to help the community. There are elephants that were fenced out and they could not come in. So they were forcing themselves through the fence, and of course there's a lot of management issues, of the cost issues. So we thought of how can we make these elephants come in to the reserve but don't go out through the same location. That's when we thought of one-way gate.
Kwa kuwa gari lina ukubwa unaokaribia ndovu, tulitumia gari hili kuona iwapo lango litafunguka. Baada ya lango kufunguka, huwa linatuma ujumbe mfupi kwa wataalamu husika ambao huwa wanatuma ujumbe wa kuliamuru lijifunge baada ya ndovu wote kuingia iwapo ni wengi.
You can do it as far as you are and you have the authority to do it. Because I remember I gave, there was one of the guys who is operating was in Embu, and I asked him to close the gate for me while he's in Embu, and it happened just via text message.
Lango hili halitafunguka iwapo ndovu atataka kurudi kupitia hapa.
We allow them to come in, but how do they come out? We have what is called a corridor and an underpass around Kisima. So they're only allowed to come in here and go out through the underpass on the other side.
Ni kwa nini likawekwa hapa na linazuia vipi ndovu kuharibu mimea?
Gate is here and not on any other place because one thing, this area, we identified it as a corridor for the elephant.
Before we moved into this area of Imenti and before building the fence, we had 11 elephants killing 11 members of the community. And in retaliation, the community had also killed 11 elephants.
Kamera hizi unasa picha za ndovu wanapoingia na huwa miale ya jua inatumika kuhakikisha kuwa nguvu za umeme zipo. Kwa wakulima wa eneo la Kamutune linalopakana na msitu wa Imenti katika kaunti ya Meru, wanaelezea fika madhara ya uvamizi wa ndovu.
Mwaka huu hata mahindi unaangalia hapa kwa shamba. Sasa saa ile unaweka ngeti pale, hakuna sinda mimi napata.
Since we built this fence, I can confidently say that we have been able to address the conflicts up to, say, 95%.
Katika eneo la Kamitongu, Tigania West,
Ai kanjaika kaneya kana.
tunawapata wazee wa jamii ya Ameru wa Njuri Ncheke wakiwa katika harakati za kutoa kafara ya kulaani mwizi wa kifaa cha kunasa miale ya jua maarufu solar panel ambacho kiliibwa, hali ambayo inafanya nyaya hizi za ua kukosa nguvu za umeme za kuwazuia kutokana na uvamizi wa ndovu.
Wakati ule hii fence haikuwekwa, kulikuwa na tabu mingi sana ya ndovu. Hata kutoka hapo karibu kilomita 4 hatukuwa tunapata mahindi wala ndizi wala mti, ilikuwa inakulwa na ndovu yote.
Mwizi anasemekana kupewa ilani ya siku 7 kurudisha kifaa hicho, na baada ya kukosa kufanya hivyo ilibidi alaaniwe yeye na familia yake.
Mwenye kuiba hiyo sola ashikwe na laana ile kondoo na ile kitamaduni tumefanya Njuri Ncheke.
Kuwekwa kwa ua huu na lango hili bila shaka kumewapa afueni wenyeji wa eneo hili. Kwa kuwa hakuna ndovu kwa hivi sasa, nitatumia kiunga mbali hiki kufungua lango hili. Ni ubunifu ambao ni wa kipekee katika kudhibiti mkwaruzano kati ya wanadamu na wanyamapori katika eneo hili la msitu wa Mlima Kenya. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Meru.